Haya bwana mtazamaji wa Chamber Talkshow, na kama ambavyo unaendelea kuona ni soko hili, lakini tayari zimamoto washafika hapa kwa ajili ya kuweza kuona namna gani wanaendelea kuzima huu moto na kuweza kufanya maokozi.
Zinaendelea, taratibu zinaendelea kama unavyoona mtazamaji wa taarifa TV. Utaratibu ndio huu unaendelea wa uzimaji
Lakini ni kutaarifu tu kuwa mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe naye pia yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika mtiririko ambao uliokuwa sawa sawa.
soko kubwa la Singida linateketea kwa sasa. Mkuu wa wilaya amefika hapa kama unavyomuona Godwin Gondwe.
Mimi nikwambie tu kwamba Chamber Talk Show leo ipo kwa ajili yako, lakini pia kuweza kujua kinachoendelea hapa mkoani Singida katika soko kuu linaloendelea.
Utaratibu unaendelea uzimaji moto.
Na bado moto ni mkubwa kwelikweli, lakini pia unaona kama unapoweza kuona kule tayari nguzo za umeme pia zinalipuka, shoti zinaendelea na ndio maana umeme ulikatika.
Unavyoona moto ni mkubwa, taratibu bado zinaendelea. Kazi ni kubwa sana ambayo inafanyika maeneo haya.
Lakini kwa sasa nimeambiwa tayari umeme usharejea majumbani huko, lakini ulikatika kama dakika 10 hivi kwa ajili ya shoti ambazo zinazoendelea.
Utaratibu unaendelea kama unavyoona pale.
Hapa ni soko kuu, yani hapa ndiyo katikati kabisa, ni katika kata ya Ipembe mkoani Singida, hii kata ambayo ndio soko kuu linaweza kupatikana hapo.
Gari lingine kama unavyoona limeongezeka hapa ili taratibu zingine ziendelee.
Kwa kweli ni hasara ya kiasi kikubwa kwa kweli. Kwa hiyo tutakuja kuambia nini ambacho kinachoendelea, lakini pia mara baada ya hapa mkuu wa wilaya atakachozungumza, basi sisi pia tutakuja kuambia kupitia ukurasa huu wa Chamber Talk Show kupitia hapa YouTube ya Chamber Talk Show.
Hapa tuko live kabisa, live kabisa taarifa Africa TV kuona taratibu zinavyoendelea hapa za uzimaji wa huu moto.
Kwa hiyo usibanduke, usiondoke, ili tukupe A mpaka Z kinachoendelea hapa.
Mkuu wa wilaya tayari yupo maeneo haya.
Mimi naitwa Amini Nyaungo, kiraka chenu.
Magari yote yashafika haya hapa.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda katika mtiririko uliokuwa sawa sawa.
Pia uokozi kama unavyoona, uokozi unaendelea wa mali za watu. Kama mnavyoona hapo, uokozi mdogo mdogo ambao unaendelea.